Karibu Tuzo Online.
Kaka, sisi ni wakubwa zaidi ya Mamelodi. Sisi ni wakubwa sana. Sisi yani mimi siwezi kujitolea mfano kwa Mamelodi. Mimi nina makombe mengi Mamelodi hana. Kapige mahesabu makombe alionayo Mamelodi, mjumlishie yote afu kakae kahesabu makombe ya Yanga. No. Mamelodi wa juzi huyo. Yaani sisi tukae tuanze kumwazia Mamelodi kweli? Kwa lipi ambalo amelifanya Mamelodi kubwa kwenye hii Afrika mpaka sisi tuanze kufikiria? Yaani Mamelodi anakaa na wazia Yanga. Sisi ni wakubwa sana kwa Mamelodi. Kaka, sisi tuna Afrika hii. National Ahli anaweza kakaa kaongea na sisi lugha moja.
Na sasa hizi mmeanza kutoa mafunzo kwa vilabu vya Afrika.
TP Englebert Mazembe kaja kujifunza, ana makombe mangapi ya Champions League? 7. Ana makombe mawili ya shirikisho. Huyo Mamelodi anayo. Sasa kama Mazembe mwenye makombe mengi kaja kujifunza kwa Yanga, wewe niambie mimi Mamelodi nakaa najifikiria kwake, najifikiria kwa lipi? Navo vilabu Afrika vya kujifunza ni National Ahli. National Ahli ana manage wanachama wa gharama, ana manage makombe, bingwa mara nyingi. Yaani linapokuja swala la mpira wa Afrika, wakitoka huko wazungu wakija kwenye bara la Afrika wanaanza kwa National Ahli ambaye ni Mwarabu. Lakini wakitaka kwa watu weusi wanaanza kwa Young Africans, wamiliki wa bara la Afrika, vijana wa Afrika, timu ya vijana wa Afrika. Ndio maana TP Englebert Mazembe kafunga safari kutoka huko alikotoka, wamekuja hapa. Kaka, CEO tuliye naye sio wa kawaida.
Godi, unaniambia ubingwa huu ni mara ngapi sasa? Simba watakuwa wanaushangaa tu,
Back to back 10 years na bado, yani sio kwamba tutakuwa tunamuonea huruma mtu. Yani tutaenda kuchukua ubingwa mpaka ambapo wengine watajirekebisha. Sisi tutaendelea kuchukua makombe na wala tuchoki. Na hatutachoka kushangilia. Tunachukua makombe na paredi tunafanya. Na mwaka huu tutalifanya tena paredi kubwa zaidi kuwahi kuliona. Kwa sababu Madrid wamechukua ubingwa wa 36. Hamjaona paredi lao? Simeliona tayari. La Real Madrid. Why sisi tukichukua 30 tusifanye paredi yetu tuseme tumechoka? Paredi tutafanya na tutashangilia timu yetu kuchukua kombe, na tutakuwa tunafanya paredi kila mwaka. Tukichukua kombe tunafanya paredi. Na hapo bado. Sasa subirini tuchukue kombe la Afrika ndo mtajua paredi letu likoje. Ila hili tutapiga mwana ukomi.
wanaosema sio oh, ubingwa sio ubingwa nini, watu
Hizo lugha zao wanavoteseka hivyo, wanavoumia hivyo, sisi ndo tuna enjoy. Yaani mimi nikimsikia huyo Dunduka au Kolo anazungumza hivyo, yaani mie pale ndo nasikia raha. Ila nikimsikia yule ambaye anasema hongera, yani lugha inakuwa fupi, asante. Yani hongera sinakuwa asante. Sasa mimi nitaongea nini? Mtu kashakubali. Hapo hamna tena lugha. Kwa hiyo mimi nikimsikia huyu analalamika, na mng'onga na kisogo, namwambia umia sasa, umia. Teseka sasa, teseka. Hii ndo Yanga ya Engineer Hersi, hii ndo Yanga ya Ghalib Said Mohamed, ambayo msimu unaanza Ghalib anasema Yanga bingwa. Nyie si mnawaojigi matajiri nyinyi? Au hamuwaojigi matajiri? Tajiri yetu mkimoja anasemaje? Matajiri wao wanaanza kujieleza, kilipanda, kilishuka, si kilienda.
Na jana tajiri Mo aliposti, aliuliza kuna mtandao.
Na anauliza kuna mtandao wa post, tajiri wao. Tajiri yetu sisi hana huo muda. Ana yeye Yanga, malengo ni Yanga bingwa.
Wewe ulimwambia, lakini kwani kuna mtandao?
Mimi nilimjibu nikamwambia kuna waya umekatika na mashabiki wa Madunduka ndio wanapaswa kwenda kuutafuta waya baharini. Lazima tuwatoe kafara.